Siku moja baada ya Baraza la Mitihani Tanzania kufuta matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba katika shule zote za wilaya ya Chemba na baadhi ya shule nyingine mkoani Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba umewasimamisha kazi watumishi 10 na kuwashusha vyeo walimu wakuu wa shule tano kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mtihani huo uliofanyika mwanzoni mwa mwezi uliopita. Allen Silvery anayo taarifa zaidi.
Ni takribani kilomita 100 kutoka Dodoma mjini hadi kuifikia wilaya ya Chemba, na mapema hii leo waandishi wa habari wakawasili wilayani hapa na kuzungumza na mkuu wa wilaya Chemba Simon Odunga kuhusu kufutwa kwa matokeo ya mitihani darasa la saba kwa wanafunzi wa wilaya hiyo. Odunga pamoja na kusikitishwa kwa tukio hilo, hapa anaweka bayana hatua zilizochukuliwa kwa wahusika wanaotuhumiwa kufanya udanganyifu huo.
Mkurugenzi kwa mamlaka alionayo amechukua hatua ya kuwavua madaraka hawa watendaji wa elimu kata. Lakini vile vile mkurugenzi mtendaji wa halmashauri amewavua madaraka walimu wakuu wa shule za msingi wafuatao: Mwalimu Noela Moshi Chambo, mkuu wa shule ya msingi Farkwa; Mwalimu Jinjo Idi Mohamed, mkuu wa shule ya msingi Kinkima; Mwalimu Joseph Mvula, mkuu wa shule ya msingi Bugenika; Mwalimu Hamidu Adamu Idrisa, mkuu wa shule ya msingi Chemba, na Mwalimu David Kilunda, mkuu wa shule ya msingi Makamaka. Hawa wamevuliwa madaraka leo, lakini hatua zinaendelea kuchukuliwa mahususi kutokana na uchunguzi unaoendelea. Mimi niseme nimesikitishwa sana na tukio hili kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya kutosha, na katika maazimio hayo ndio tuliokubaliana kwamba hii ndiyo mikakati thabiti inayoweza kutuondoa katika ufaulu wa chini kwenda katika ufaulu wa juu. Hili lililofanyika sio mkakati wa wilaya wala sio mkakati wetu kama halmashauri, ni mkakati wa watendaji wazembe, wasio waadilifu, wasiotaka kutekeleza wajibu.
Mapema akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Chemba Juma Nkamia amelaani vikali kitendo cha watumishi kujihusisha na udanganyifu huo. Nimefika katika shule ya msingi Chemba, shule ambayo ni miongoni kati ya shule 100 ambazo zimekumbwa na kazi hiyo, na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walikwisha tayari kuhitimu darasa la saba.
Najisikia vibaya. Mitihani tulikuwa tumefanya si wenyewe tu kwa akili zetu. Tulisoma kwa bidii sana na tulijitahidi katika mitihani yetu. Kila mmoja wetu alifanya kwa vyovyote vile anavyoweza mwenyewe, hatukupewa majibu yoyote.
Kurudia mitihani kati sisi tushamaliza, tushafanya mtihani, tuna uhakika tulifanya vizuri. Na tulikaa kambi miezi 2, tuna uhakika yani tulisoma vizuri kwa bidii, tulikuwa tunajitahidi. Kila wiki tulikuwa tunafanya mitihani ya wiki, yani tulifanya mtihani, tumefanya mtihani tena tunaambiwa tunarudia mitihani, tunajisikia vibaya sana.
Dakika chache mara baada ya kuzungumza na wanafunzi ambao wamefutiwa mitihani yao, pia nimefanikiwa kuzungumza na mkuu wa shule hii ambaye uteuzi wake umetenguliwa, ambapo amekana kuwepo kwa udanganyifu huo katika mitihani iliyofanywa Septemba mwaka huu.
Baada ya kupata hizi taarifa mchana, mimi binafsi nilifadhaika kwamba wilaya ya Chemba tumefutiwa matokeo kwamba kutokana na udanganyifu, lakini mimi binafsi kitu kama hicho naamini kilikuwa hakipo.
Hapa Azam News imefika katika moja ya kijiji katika wilaya hii ya Chemba na kuzungumza na baadhi ya wazazi wa eneo hili, ambapo wameonyesha kusikitishwa na hatua iliyochukuliwa na serikali kwa kufuta mitihani ya darasa la saba.
Miko ya walimu nadhani haipo. Hii leakage lazima itokane na walimu, sio kwa maofisa. Nadhani ni pengine kuna kasoro kwenye walimu wetu. Tunawapataje? Malezi yao yapoje? Na inawezekana kama anafanya biashara ni kukosa kujiamini, ni kukosa kufanya shughuli nyingine za maana, akatafuta njia za mkato.
Si wazazi kwanza tumeathirika. Mimi mmoja wapo, mtoto wangu amekaa bwenini shule mwezi mzima. Hela zote nilizochangia pale hazina mafanikio na mimi, na hatimaye tena kesho kutwa narudia mtihani. Kwa hiyo siwezi nikalaumu ngazi za chini. Mtihani huu unatungwa ngazi za juu na taifa. Na kama ni kuvuja kutoka taifa katikati kuja kwenye shule, hapo ndio kuna mchezo kalio Chezeka. Kwa hiyo walimu ni kama wameshirikishwa na baadhi ya viongozi wenye kujali maslahi yao.
Oktoba 8 na 9 mwaka huu, wanafunzi wa shule zote ambao zimekumbwa na kadhia ya kufutiwa matokeo yao katika wilaya hii ya Chemba watarudia tena mitihani yao. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.